Mambo vipi mtazamaji wa JembeSports? Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimekutana na mshabiki mwandamizi wa Young Africans, Jitu. Mambo vipi mtaalamu? Naona uko maeneo yako.
Safi, hali vipi? Niko viwanja vya nyumbani hapa tena, si ndio tunarudi tena Ramadhani hii, tunarudi mdogo mdogo twende tukapate futari tena.
Ndio, ukitaja watu ambao wameteseka na Yanga, Yanga wametoka nao mbali, Yanga wamepata mikasa mingi sana, wewe ni mmoja wapo.
Ndio. Ndio.
Lakini hapo umepita, nimeona ulikuwa unataniana na mtani wako na umeshika jezi yake. Kitu gani ambacho kimekuvutia kushika jezi ya Simba Sports Club?
Yaani sio kwamba kimenivutia. Huyu bwana baada ya kuniona kaona hamu, kwa sababu mimi nilikuwepo Taifa, matokeo yao nimeyaona. Sawa eh?
Ndio.
Mwisho wa siku sasa pale ana wasiwasi, ananiambia hata jezi yenyewe hamu yake tena ishanitoka huko, sijui kama nitapona.
Ndio.
Kwa hiyo sielewi yani itakuwaje yani Afrika Kusini sijui kama nitatoka.
Ndio.
Sasa ananipa mimi jezi hii niishike, nikamwambia ngoja nikutangaze basi, nitolee nauli twende wote South Africa.
Ndio.
Kwa hiyo mtani yule pale
Ukafanya nini? Yaani ni South Africa ile ukafanya nini?
ndo nimemwambia hapa kwamba je, nikienda kule sipigwi kwa sababu wewe urudi salama. Ananiambia twende wote, kaambia hamna shida. Kwa hiyo kanipa jezi, kanipa sadaka.
Kwa namna ambavyo mchezo umeuona katika uwanja wa Mkapa robo finali ya kwanza Simba Sports Club, kiwango chao umekionaje? Yaani goli walilolipata unakubaliana nalo maana lilipatikana kwa njia ya mkwaju wa penalty?
Mimi binafsi kwangu mimi nasema swala la mkwaju wa penati mimi kwangu silichukulii issue. Na iangalia Simba kama Simba. Simba ina matatizo.
Yapi hayo?
Simba, angalia Simba kama Simba, anayoibeba Simba ni nani? Zidi ya Morrison. Sawa eh? Morrison ukimkaba, ndo maana Kibwana yule apatagi naye shida. Anajua mimi unamkaba vipi Morrison. Kwa hiyo hana shida, ila sawa wasomjua Morrison wanapapalika. Ndio maana Morrison amepata kuwa na jeuri, anakalaa, anabishana kwa sababu anajua kabisa kwamba hawa ninaocheza nao hawanielewi. Hakika unapata mtu kama Kibwana Shomari ambaye anamjua Morrison vizuri, aumizi kichwa kwa sababu anajua mimi namkabia wapi.
Ndio.
Morrison unamalizana naye kule kule kwa sababu ni mjanja mjanja wa kudai penati.
Ndio.
Umenielewa? Hata penati alopata ile pale, si unaiona? Yule beki ilikuwa anamalizana naye kule kusini, anamleta huku kaskazini, kuna shida gani? Mwisho wa siku kapata CV, kawainua.
Kwa beki pale alikosea pale.
Beki kakosea of course.
Alitakiwa malizana naye mapema tu.
Ilikuwa anamalizana kule kule mjini, kasoro bahari.
Ndio.
Unamalizana naye Dar es Salaam kuna bahari, bahari ya Hindi wapi na wapi.
Ndio.
Wamempa CV.
Sasa anaenda kule mchezo wa pili, anaenda kule South Africa Johannesburg dhidi ya Orlando Pirates. Vipi unavyotazama? Anachomoka mnyama, anatinga nusu finali.
Nusu finali itakuwa ndoto za Alinacha kwa sababu ukitaka kujua kwamba wale wako sawa sawa, mpira naamini umeuangalia. Angalia sabu iliyofanywa ya wale watu wanne waliotokea sabu. Simba ulimi ulikuwa unaona pale.
Ndio.
Sawa? Ina maana zingekuwa zimeongezwa dakika 20, Simba alikuwa anakufa pale kwa Mkapa baada ya kufanyika ile sabu. Mpira si tumeuona, tusizungumzie uzalendo kwa sababu nimeshika jezi ya Simba. Tuzungumzie mpira kama mpira. Baada ya ile sabu ilivyofanyika, Simba walikuwa wanaomba ule mpira uishe. Kwa sababu wale watu wana stamina, wako physique wako sawa sawa, pumzi wako sawa sawa na mpira wanaujua. Ushanielewa?
Simba kwa upande wa Simba alikuwa hana stamina.
Simba wako vizuri, anaibeba Simba ni Morrison nakwambia mimi.
Kwa hiyo Sakho wakina Inonga hamna kitu.
Kwani Sakho alimaliza mchezo? Sakho alimaliza mchezo?
Alitolewa.
Sasa Sakho si anacheza na watoto wenzie, mimi na Yanga B nataka niazime mechi baada ya tarehe 30, tarehe 25 mwezi wa 5, tarehe 25 nataka kuomba mechi Yanga B na Simba, hiyo ya kina Sakho. Wewe unaonaje mtangazaji?
Wewe una uhakika kabisa kweli utachomoka wewe kwa namna kikosi cha Simba wakina Mugalu, wakina Peter Banda, uogopi wewe Jitu wewe?
Nisikilize mtangazaji, nikwambie, msiwapotoshe watu. Simba ambayo mimi nawaeleza leo ambao hawajui mpira. Kwa sababu nchi hii kuna watu jua wamevamia. Kuna hawa Simba Mo hawa walokuja Simba wakati inafanya vizuri. Hawa ndio wanaotutukana sisi. Lakini hao ukiwauliza Simba ikoje hawataki kusema ukweli. Hivyo wewe unamfananisha Francis Kahata na huyo mjinga? Unaenda kuwachaje mtu kama Kahata? Mtajie mtu ambaye aliochukua nafasi ya Kahata pale. Je, leo hii anaisaidia Simba?
Inakuumiza sana hiyo.
Si ndio nakwambia bana Shakumsi matusi, Lage kawaambia mambumbumbu, Lage hakukosea. Mambumbumbu, yani hawa kila kitu anashika mashati namna hii. Wanashika mashati namna hii. Hawaelewi kwamba tunaanzia hapa, je tunakokwenda kukoje? Haya nitajie huyo alomtoa Kahata si Mkenya, alomtoa Kahata leo anoibeba Simba nani? Aloshukua nafasi ya Kahata au huyu tofauti alotoka mlango wa uani kuja mbele?
Simba leo sinabebwa na watu wawili, nitajie zidi ya Morrison na huyu mtoto nani mnamwita Sako, sivyo? Niambie. Au kuna Luanga wanafanya kazi gani?
Sio anakaba?
Natajie yule Mzambia.